E bwana, mwanadada Kidawa, moja katika waigizaji wazuri kabisa kutoka hapa katika industry ya Bongo Movie, wanagusa baadhi ya content fulani hivi kwenye mitandao ya kijamii pale TikTok, pale Instagram. Ni moja katika wadada ambao wanafanya vizuri sana. Sasa kupitia The Switch ya Wasafi FM pale aliweza kufunguka vitu vingi ambavyo vilikuja kuwagusa mastaa wawili wakubwa kabisa ambao wanafanya vizuri sana katika industry ya Bongo Flava, wanafanya vizuri sana katika industry ya muziki wa Tanzania. Sasa wamekuja kuguswa kwa namna gani? Let's go tukaone. Mimi nataka nikupange the way ambavyo huyu dada alikuja kugusa mastaa wawili wakubwa kabisa, na ni namna fulani vya kushangaza na ni namna fulani hivi ambayo itakuacha mdomo wazi. Mwanadada Kidawa alikuja kumgusia King Kiba pale, Alikiba akisema kwamba moja katika watu ambao anawaadmire sana, yani ni watu ambao anawakubali sana, yani ni kama crush. Yani alikuja kumtaja mwanamuziki Ali K for Real, King Kiba kutoka ndani ya King Music. Alikuja kusema kwamba ni moja katika watu ambao by the way walishawahi kumDM kupitia peji yake ya Instagram, akisema kwamba kuna meseji fulani hivi ambayo aliweza kumtumia. Ilikuwa ni ngumu kidogo kuielezea, kuna namna fulani hivi ambayo itaeleweka vizuri, kwa sababu alikuja kusema kwamba hataki kumgombanisha na wale wapenzi wake. Inawezekana kwa sasa Alikiba yupo na watu wake, Alikiba yupo ana date. Sasa inawezekana ikawa ni ngumu sana kueleza kila kitu, lakini ni kwamba alishawahi kumDM, yani King Kiba alishawahi kumDM mwanadada Kidawa, then ikawa fresh kabisa, wakachat na kila kitu kikaenda vizuri. Sasa walichati vipi? Walichati kwa namna fulani hivi ya upenzi, walichati kwa namna ya ushikaji, walichati kwa namna ya ushabiki, ama ilikuwaje? Lakini kwa namna fulani hivi inaonekana kwamba King Kiba alitaka kugusa mali kidogo, yani ni kana kwamba mchizi alikuwa anaigusia fulani hivi na kutaka kuiwinda. By the way, alionyesha mwanadada Kidawa ya kwamba aliweza kumkataa, aliweza kuonesha kwamba yeye mwenyewe ana mpenzi wake, lakini pia Alikiba anaheshimu mahusiano yake na vitu vingine kama hizo hapo. Moja katika michongo ambayo ilikuwa ni ngumu sana kuaminika kwamba Alikiba hakutaka kupata makazi, kuwekeza kidogo pale kwa mwanadada Kidawa. Moja katika vitu ambavyo vilikuwa ni vigumu sana kustick kwenye vichwa vya watu wengi. Lakini pia mwanadada Kidawa hakuishia kwa King Kiba, alikuja kumzungumzia mpaka kikohozi. Sasa mimi nataka uniambie hapo msanii gani ambaye anakuaga na kikohozi kiasi cha kwamba inakuwa ni identity yake, yani kuonekana kwamba kikohozi ni moja katika vitu ambavyo ni tabia zake. Sasa alikuja kumgusia pale mwanamuziki Harmonize kwamba one time alishawahi kumcheki na kuna time fulani hivi kama walishawahi kukutana na vitu vingine kama hizo hapo, akionyesha kwamba hata mwanamuziki Harmonize pia yupo interested naye. Yani moja katika vitu ambavyo vilikuwa ni vitu vinaonyesha kabisa kwamba Harmonize alikuwa anavutiwa na mwanadada Kidawa. Sasa hii hapa kidogo ilikuwa na kigugumizi kwa sababu watu wengi hawakutarajia kwamba mwanadada Kidawa angekuja kuwa crush wa Harmonize. By the way, tunajua kwamba msanii Harmonize ni mmoja katika wasanii ambao wanapenda sana nyama. Yeah, nikisema nyama wanangu pale mtaani wananielewa vizuri kabisa. Yaani wanapenda mizigo fulani hivi, nyashi na vitu vingine kama hizo hapo. Sasa Harmonize ni kwamba kwa huyu mwanadada, kwa wale ambao wanamjua vizuri kabisa Harmonize ni kwamba ni lazima angekliki kwa sababu Harmonize anapenda sana nyashi, na by the way hapa kwa mwanadada Kidawa ni kwamba nyashi inapatikana mitandao yote, yani ni kitu ambacho ni available kabisa. Sasa inaonyesha kwamba huyu mwanadada ni moja katika watu ambao wapo na interest na wasanii wengi sana, lakini pia hata wasanii ni watu ambao wanamcrush na watu ambao wanavutiwa naye. Sasa kitu ambacho ameweza kukifanya huyu mwanadada Kidawa, yani kufunguka vitu vingi ambavyo vinahusiana na wasanii kama Harmonize, kama Alikiba, kupitia kipindi cha Wasafi. Sasa inaonekana kabisa kwamba watu wengi walitafsiri kwa namna nyingine tofauti ya kwamba inawezekana dada anataka kiki, inawezekana dada anataka kutrend na vitu vingine kama hizo hapo, kwa sababu so nzuri ile kutoka mbele za watu na kusema kwamba labda msanii fulani ananitafuta, msanii fulani ameni DM anataka kitu fulani. Na by the way hakuishia hapo, alikuja kugusa mpaka kipande fulani hivi cha kuonesha zile text za Ali K for real, kuonesha kwamba ushahidi kabisa kwamba mchizi aliweza kumtafuta. Kuna mwamba fulani hivi alikwenda kuicheki ile message, lakini hatujui ni kitu gani ambacho kiliweza kutokea kutoka pale. Labda inawezekana kwamba Alikiba alikuwa anautaka ama ni aje, lakini hatujui. Lakini mimi nataka unipange hapo kwenye uwanja wa comment. Unahisi kile kitu ambacho ameweza kukifanya sister ya kuonesha zile text za King Kiba, lakini pia kufunguka kwamba msanii Harmonize ameweza kumcheki, anamcrush na vitu vingine kama hizo hapo. Unahisi mchongo uko vipi? Unahisi imekaa sawa? Unahisi huyu dada anataka kiki, anatafuta kutrend na vitu vingine kama hizo hapo? Unipange hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa Jitu One Time, Jitu One TZ Official Genius.
Na hii hapa ni Jittuh Media.